Yanasikika mengi na kuzungumzwa mengi kwa hivi sasa, hususani yanayohusiana na dirisha hili la usajili kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you zinaendelea kutoka na wapo wachezaji ambao wao wanatangulia kushukuru kabla ya klabu kutoa shukrani kwao. Ni Debora Fernandes Mavambo ambaye amepewa thank you siku ya jana, na Zimbwe Junior yeye mwenyewe kushukuru wadau wa Simba Sports, uongozi na mashabiki. Mimi nipo na Heavyweight Dula. Kubwa sasa ni kuyaangazia yale ambayo yalifanywa na wachezaji hao, lakini uamuzi ambao Simba wamefikia kufanya kwa mchezaji Debora Fernandes Mavambo, yeye atatueleza kama ilikuwa ni wakati sahihi wa kuachana naye au bado alikuwa anatakiwa ampe nafasi zaidi. Hali yako iko vipi kaka Heavyweight?
E bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yako vizuri kabisa, ya sio mbaya.
Mambo yanaenda vizuri? E bana, kama nilivyozungumza awali, kwanza nianze na captain Shabalala. Mara baada ya John Raphael Bocco kuondoka, aliyekamata ule usinga alikuwa ni Shabalala katika kikosi cha Simba Sports akisaidiana na baadhi ya wachezaji mbalimbali katika klabu hiyo, lakini ametoa shukrani na amekuwa akihusishwa sana na klabu ya Young Africans. Hapo pia tunarudi, lakini tutamaliza na Debora Fernandes. Sahihi Simba kuto kumuongeza mkataba au pengine kukawa kuna mazungumzo yanayoendelea, mimi na watazamaji tukawa hatuyafahamu.
Yeah, of course, kwanza ni kwamba kwa ninavyofahamu mimi ni Zimbwe alikuwa ana, yani Simba ilikuwa ina mpango wa kumuongezea mkataba, lakini kwa bahati nzuri au mbaya itategemea na wewe utakavyoichukulia, ni kwamba mazungumzo hayakuweza kwenda kwenye mwafaka. Umeelewa? Yaani mchezaji na klabu walishindwa kufikia mwafaka, na mwisho wa siku Zimbwe akaona basi sawa, na ndio maana ukijaribu kuangalia ile farewell, ile message ambayo aliiandika ni kwamba yeye ameandika kwamba maamuzi hayo aliyafanya kwa maslahi yake binafsi na kwa maendeleo yake binafsi, kwamba mwisho wa siku mchezaji mpira anacheza mpira, ile ni kazi yake, na lazima kwa namna moja au nyingine aangalie pia anaacha vipi au anabaki na nini pale ambapo akishamalizana na karia fupi ya mpira.
Mwafaka. Okay. Binafsi. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo akafanya decision ya yeye kuweza kuongeza mkataba na klabu ya Simba. Na kwa upande wangu mimi ukiniuliza, je, ni wakati sahihi na je ni right decision kwa Simba
Kumuongeza
kutokufikia mwafaka, kwa sababu Simba wangeweza kufikia mwafaka kama wangeamua kufikia mwafaka, lakini kwa nini wameamua kumwekea kwamba bwana, sisi tunaweza kufika hadi hapa, kama ikishindikana basi fresh. Ni ukiniuliza mimi sasa hiyo decision nitakwambia yes, ilikuwa ni wakati sahihi. Ilikuwa ni wakati sahihi kwa Simba sasa kutafuta namna nyingine. Unajua, ngoja nitakwambia kitu kimoja. Ipo hivi, mchezaji kuna muda huwa anakuwa yupo kwenye, yani sijui nikwambie vipi. Yani kwa mfano kama Zimbwe yeye ameshachukua ubingwa mara 4 mfululizo, sababu of course katika hiyo mara 4 mfululizo yani ndo makombe yake pekee ya ligi. Manake huko kipindi cha nyuma nafikiri unakumbuka Simba Sports Club ilikwenda misimu mitano.
Msoto ulikuwepo
Misimu mitano before hawajachukua mara 4.
kabisa.
Sio, umeelewa? Alafu baadaye walivyochukua mara 4, Yanga nao wakaja wakachukua mara 4, na ndo kipindi hichi ambacho Zimbwe alikuwa kwenye klabu ya Simba.
Simba Sports.
Kwa hiyo ina maana ana ubingwa mara 4 tu. Pamoja na michuano ya pamoja na kufika hatua mbalimbali za juu kwenye ligi ya mabingwa, wakifanikiwa kufika robo finali, lakini amefanikiwa pia kucheza finali ya shirikisho msimu ambao umemalizika. Si ndivyo bwana? Zimbwe ni mchezaji ambaye ameshatumika sana kwa muda mrefu katika kikosi cha Simba. Anajua mbivu na mbichi, anajua tamu na chungu. Na wamekuja mafullbacks wengine ambao walikuwa wana compete naye kwenye ile nafasi wakashindwa, na yeye akaendelea kusustain kwa muda mrefu. Kwa hiyo amekuwa akitumika na kuna baadhi ya misimu amekuwa akicheza hata bila mbadala. Si ndivyo bwana? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tayari ameshatumia nishati yake kwa asilimia kubwa sana kwenye kikosi cha Simba. Sasa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka ili sasa Simba waumize kichwa kutafuta mchezaji ambaye ata upgrade kilichokuwepo. Unajua pale Simba shida kubwa ipo hivi, anapokuwepo mchezaji ambaye ana perform kwenye eneo fulani, yani huwa hawatumii muda wao mwingi kutafuta mbadala au ku-upgrade kilichopo. Yani wanabaki na kile kile kwanza.
Wanaridhika nacho.
Yani wanabaki nacho kile kile, na kama watatafuta mbadala basi ni wa chini ili waendelee kubaki na kile.
Kwa juu yake.
Yani hawapendi ku-upgrade.
Okay.
Sasa ili Simba iweze ku-upgrade ni lazima kile kilichopo kishindwe, kishuke, kiondoke. Ndo either wata upgrade au wataenda kutafuta downgrade ambayo itakuwa tu kwenye first 11. Sasa hapo ni wao wenyewe Simba, je, wata upgrade kutoka kiwango ambacho aliwahi kukionyesha Shabalala kwenda kiwango kikubwa zaidi, au wata downgrade kwamba atapatikana mchezaji ambaye sawa ataenda kuanza kwenye first 11, atatumiwa na mwalimu, lakini hato offer kitu ambacho Shabalala na kiofa. Na ndio maana hata mashabiki wamekuwa na hizi mentality za hizi ndogo ndogo. Mchezaji akiwa mzuri labda akiuzwa akiondoka wanaanza ku bana dai itakuwaje? Kwa sababu viongozi ndo shida. Kwamba yani kile kinachokuwepo mara nyingi kuja kutafuta mchezaji ambaye anaendana na kile au anakuwa upgrade ya kile kilichokuwepo ni changamoto.
Zaidi ya kile.
Mara nyingi sana wakishakuwa na mchezaji mzuri akiondoka, wanaweza kapita wachezaji kama watano wa kawaida kabla ya kupata mchezaji ambaye ana fit kwenye lile. Yani hiyo imekuwa ndo shida. Sio, unaelewa? Sasa hichi ndo kitu ambacho, lakini muda mwingine anavyoondoka mchezaji kama yule ndo pengine mwanzo wa kufungua mchezaji ambaye anakuja kufanikiwa, kwa sababu si waliwahi kuletwa mafullbacks wengine lakini wakashindwa kuperform, si ndio?
Kabisa.
Sasa maybe kuondoka kwake ndo kunaweza kukafungua mwanya kwa mafullbacks wazuri kuja au fullback bora kuja kuhudumu.
Kuhudumu ndani ya kikosi.
Na pale nimesikia kuna Khadim Diaw ambaye tulishai kuzungumza, ambaye anatoka katika kikosi cha Al Hilal, kwa sababu Al Hilal mpaka tunavyozungumza sasa hivi wameshamsajili Ernest Luzolo, umeelewa, ambaye alikuwa anacheza TP Mazembe, wamemsajili ambaye ni fullback wa kushoto. Maana yake ni kwamba ule usajili unakuja kureplace moja kwa moja exit ya Khadim Diaw ambaye kwa taarifa ambazo zipo anakuja katika klabu ya Simba.
Okay.
Kwa hiyo ina maana Shabalala yeye anaenda klabu nyingine, probably ni Yanga ambao ndo anatajwa zaidi, kisha Simba wanamchukua Khadim Diaw ambayo kwa upande wangu ni fullback mzuri na ni proven. Ameshakuwa kwenye misimu bora akiwa na Horoya, ameshakuwa kwenye misimu bora akiwa na Al Hilal, kwa sababu Al Hilal hawakuqualify kwenda knockout stage toka 2015. Khadim Diaw alivyokuja wamefanikiwa kuqualify. Kwa hiyo siwezi nikambeza, ni mchezaji mzuri, na hata akiwa Horoya pia aliwahi kucheza michuano mikubwa barani Afrika. Probably aliweza kufika mpaka robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika alivyokuwa katika kipindi yupo Horoya. Kwa hiyo naweza nikasema pia si mchezaji mbaya. Sawa? Kwa hivyo yeye ndo anakuja kuziba lile na pengo. Lakini kwa muda ambao Shabalala ameondoka ni very correct. Na sio kwamba labda alikuwa hafanyi blunder, hafanyi makosa. Of course ameshakuwa na makosa kadha wa kadha, na mara nyingi upande wake kumekuwa kunafanyika mashambulizi kadhaa. Ukikumbuka labda ile bao ambao Simba waliconcede katika sare ya mabao 2-2 dhidi ya Azam FC. Ukikumbuka kuna bao moja alifunga Datius Peter katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Of course Simba walishinda 5-2, lakini mipira ilikuwa inapitishwa pale pale, mtu anaenda anafanya attempt anafunga. Umeelewa? Na mabao chungu mzima katika misimu mbalimbali imekuwa ikitokana na muda mwingine concentration yake kuwa ndogo au kushindwa kumark vizuri mtu ambaye anafanya movement nyuma yake na vitu kama hivyo. Na anakumbukwa pia kwa performance nzuri ambazo amewahi kuzionyesha vile vile mwaka 2021 dhidi ya Ahli, alimzuia Percy Tau vizuri sana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana moments zote. Lakini kwa kusema kwamba kuondoka kwake basi ule upande ndo utakuwa sijui ndo nini, sio.
Maana noma ujue pia thank you, afu na huyu akisema hivyo mashaka anaingia kwamba sasa huyu anayekuja ataweza kuziba madhaifu ya wale ambao waliokuja wakashindwa kuwa juu ya yule aliyokuwepo.
Of course hata Chama alivyoondoka watu waliamini hivyo, lakini akaja Jean Charles Ahoua akawa na numbers bora zaidi, kama yani kwa ndani ya msimu wake mmoja amekuwa na numbers bora kuliko numbers ambazo amewahi kuzipata Chama kwenye msimu wake bora. Sasa kwa nini kwa sehemu, na mara nyingi ndio nikasema Simba huwa hawajishughulishi pale ambapo kuna mchezaji mzuri. Wataleta wachezaji sawa, lakini watakuwa ni wa kawaida, yani hawataki kutumia extra, yani gharama, nguvu na nini katika sehemu ambayo wanaamini kuna mtu ambaye ana perform. Hiyo ndo changamoto yao kubwa. Yani lakini sasa hivi lazima watakuwa na userious kwenye ule upande. Mimi nitakupa mfano, umeona Chama?
Naam.
Sio kwamba kipindi Chama yupo Simba, sio kwamba Simba walikuwa wanashindwa kutafuta attacking midfielder mzuri.
Walikuwa wanahusishwa na viungo washambuliaji wazuri. Kwa mfano Mola Isila, niliwahi kumtaja sana. Mola Isila pengine Chama angekuwa ameondoka mapema, Mola Isila kabla ya kwenda Ureno Simba wangeweza kumalizana naye mapema tu. Kwa sababu amekuja kwenda Ureno dakika za mwisho kabisa. Lakini Simba waliwahi kuzungumza naye na wakawa wamefikiana mpaka personal terms na mshahara, lakini walikuja kwenye swala la mshahara nafikiri walishindwana kidogo, lakini probably kama Chama asingekuwepo pengine wangekuwa serious na lile dili na wangeweza kumchukua. Lakini wanaanza kujuza, sasa tutoe hapa mshahara wa milioni 20 alafu tuna huyu Chama tunamlipa milioni 20 na ngapi, itakuwaje na vitu kama hivyo, wanaacha madili mazuri yanaondoka kama hivyo. Lakini anavyokuwa hayupo ndo anakuwa serious. Sijui kama unanielewa point yangu. Kwa hiyo yani kwa upande wa Shabalala walikuwa wanaweza wakawa wanaleta sawa ma fullback, lakini wanaleta wale ma fullback average ambao wanalipwa pia mshahara mdogo na accommodation zao ndogo, kwa sababu wanaamini huyu yupo. Kwa hiyo anavyoondoka sasa pale ndo analeta mchezaji mzuri zaidi au mchezaji mzuri. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo ambacho nakiona. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi siku zote na kauli yangu moja nasema mchezaji kuondoka sio kosa. Awe mzuri, awe na kiwango butu, awe na kiwango bora, awe ndo star kwenye timu, kuondoka sio kosa.
Sio kosa.
Ila linaweza likawa kosa iwapo ameondoka lakini Simba au klabu yoyote ambayo mchezaji mzuri ameondoka kutoka kwao wakashindwa kumreplace na mchezaji ambaye atakuja kusahaulisha watu yale madhaifu.
Mimi ni kuhamishe kutoka kwa Zimbwe mpaka thank you ya Debora Fernandes Mavambo. Mwanzo mwa msimu wa 24-25 ni mchezaji ambaye wanasimba wengi waliridhishwa na performance yake. Katikati mambo yakawa yanaingia toka nyingi sana. Kufikia hapa walipofikia Simba, ilikuwa ni sawa, ni sahihi kuachana na Debora Fernandes Mavambo
Kwanza niseme kitu kimoja kwa Debra, watu kuna baadhi wanaamini kwamba alistahili kubaki, mashabiki, lakini kuna baadhi wanaamini alistahili kubaki, kuna baadhi wanaamini jamani fundi sana na vitu kama hivyo. Lakini siwezi kuwalaumu. Of course sisi mara nyingi unajua kila mtu na uwezo wake, kila nchi na uwezo wake wa kutafsiri mambo. Huwezi ukafananisha sehemu fulani na sehemu fulani kwenye kutafsiri mambo, kwenye kujua vitu. Mimi Debra wakati anasajiliwa, sio anasajiliwa, wakati anahusishwa tu na Simba, before hata ya kusajiliwa, kama ambavyo tulimzungumzia Tresor Mofose, na ndo nilivyomzungumzia mimi Debora Fernandes, nikasema huyu ni mchezaji ambaye kwanza wakati anahusishwa watu walikuwa wanasema kiungo mkabaji.
na klabu ya Simba. Debra Fernandes
Kwanza nikadoubt, nikasema huyu hawezi kuwa kiungo mkabaji. Kwa sababu kipindi huko Mutondo kocha Zedi Saileti alikuwa anamtumia, kuna baadhi ya mechi alikuwa anamtumia kama kiungo mkabaji, akaonekana kama hawezi kuofa chochote kwenye defense. Akatumika kama kiungo mshambuliaji. Of course alikuwa anapenda kucheza advance, lakini hana anachokiofa pia, kwa sababu mwisho wa msimu alimaliza na assist 3 na magoli 2. Sasa hizi namba haziendani na kiungo mshambuliaji.
mshambuliaji.
Kwa hiyo kwa kifupi haeleweki yuko wapi. Na hata kama angeendelea kubaki popote atakapotumiwa yule asingeweza kuofa, kwa sababu ukimtumia namba 6 hayawezi kukupa defense nzuri ya kulinda back four yake. Ukimweka kwenye kiungo cha ushambuliaji hawezi kukupa namba nzuri. Huwezi kumuona anamaliza na assist hata 10 kwa msimu au hata 5, 6 au magoli 10, 10. Sasa wale ambao wana doubt kwamba huyu hakustahili kuachwa, sasa sijui wanataka nini. Lakini wao wanaamini kwamba katika Afrika hii Debra ndo mchezaji mzuri, kwamba hakuna wachezaji wengine wote na vitu kama hivyo. Na kwa bahati mbaya sana mimi siwezi nikawalaumu, narudia tena, kwa sababu hata kama unampima mchezaji kwa kumwangalia kwenye video ya YouTube, tuchukulie unampima kwa sababu kwenye video ya YouTube haiwezi kukupa jibu kamili, kwa sababu ina mara nyingi inamuonyesha mchezaji akiwa na mpira. Hawawezi kukuonyesha off the ball movement. Kipindi hana mpira anafanya nini? Ni nadra sana kukuonyesha vitu kama hivyo, labda uwe unaangalia tactical analysis. Lakini huku Afrika hatutengenezi tactical analysis. Sisi tunatengeneza YouTube comps ambazo zina comply skills za mchezaji, especially anapokuwa na mpira. Lakini muda mwingine unaweza ile ile video akiwa na mpira unaweza ukaireview kwa undani, ukaelewa moments gani ambazo huyu mchezaji anaweza akakuoffer kitu bora, moments gani anaweza asikuoffer kitu kupitia ile ile video. Lakini sasa mimi nilienda mbali, mimi nilimchambua yule mpaka off the ball movement. Nikaeleza nikasema huyu ni mchezaji ambaye pindi timu yake haina mpira anakuwa ana positional awareness ndogo sana. Ameelewa, hajui muda gani akae karibu na safu ya ulinzi, hajui muda gani akae karibu na safu ya ushambuliaji, na mwisho wa siku anaacha magaps ambao wapinzani wanaweza wakashambulia. Nikamuelezea sana, watu waliona kama huyu dogo ana agenda na vitu kama hivyo, lakini mimi mwisho wa siku nikasema sawa, Muda utafanyaje?
Tuongee.
Utaongea. Katika wachezaji ambao niliwapinga, of course Mutale naye nilikuwa ni mchezaji ambaye nilimpinga kipindi anahusishwa na usajili, lakini sikuweka hadharani.
Simba Sports.
Umenielewa? Ila tu katika zile internal discussions niliwahi kusema, nikasema huyu hawezi kumake it kwa Simba Sports, kwa sababu anakuja katika kipindi ambacho Simba inahitaji quality zaidi ya hawa wanaokuja. Si unanielewa? Yaani kwamba kwa quality yake anaweza akacheza katika klabu yoyote ya Tanzania hapa, lakini sio Simba na Yanga. Umenielewa? Anaweza akacheza kwenye hizi klabu zingine. Lakini sasa wewe ukishaanza tu kuchukua quality ambayo inatakiwa ikacheze Tabora, ikacheze Singida, ikacheze wapi, automatically utajirudisha nyuma, kwa sababu yule hawezi kukupa ushindani ambao unatakiwa ndani ya msimu. Kwa hiyo mimi nawaambia tena, safari hii viongozi inawezekana washajua wapi wanateleza. Tuwaache wafanye kazi. Yaani mimi ni hizi thank you tu ambazo zinatolewa. Watu wana complain, oh sijui hatutangaze usajili, sijui nini, sijui nini nini. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba viongozi awamu hii kuna kitu wamegundua na wanajaribu kukifanyia kazi kwa userious mkubwa. Zitaletwa mashine safari hii. Yaani mimi naamini hivyo. Kwa hiyo watu wasicomplain, kwa sababu hauwezi ukaleta mashine mpya kabla hujaacha. Yaani hivyo utapanga vipi chumba, vitu vipya kwenye chumba before hujatoa vile vilivyopo? Yaani ndio sasa mtu analalamika wewe kila siku thank you.
Badilisha stores.
Usiangalie mpinzani anasema nini. Thank you inatakiwa kwanza ndo ianze.
Angalia wewe.
Au unakosea Bwana Jafi?
Sahihi.
Thank you manake unasafisha kwanza kabla ya kupanga.
Umaliza kusafisha, ulete vipi?
Sasa watu wana complain nini? Wanaachwa kina Deborah, wanaachwa. Sasa mtu ana complain timu msimu uliopita hajafikia malengo. Wewe unataka wang'anie wale wale wabaki wakina Okejepha, wakina mtu Okejepha fundi. Sasa unataka abaki tena. Sasa mkikosa tena ubingwa baadaye mwanze kuwalalamikia viongozi. No, lazima wapishe ili waletwe, kwa sababu wewe usije ukaamini kwamba eti Okejepha, Debora Fernandez, huyu Joshua Mutale, Valentine Noma kwamba hao ndio wachezaji wazuri Afrika hii. Sasa kama basi tuchukue hao wanaweza kwenda kuanza katika kikosi cha Al Ahly. Hawawezi kuanza, si ndio?
Haiwezekani.
Sasa mbona Al Ahly ipo na ina perform na inafika finali ya Champions League na nini? Mbona haina wakina Valentino, wakina Debra, wakina nani? Na Simba si nao wao, mbona imeshindwa kufika kuchukua kombe dhidi ya Berkane? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu ni notion ambazo mashabiki siku zote usilalamike anayeachwa. Mimi hata nisikie taarifa leo Mpanzu ameuzwa. Hawezi kuuzwa Yanga kwa sababu Yanga wasije wakarudi tena na story hiyo. Mfano labda ameuzwa KRC Genk au Marseille au wapi kokote. Siwezi nikaanza kucomplain kwa sababu mimi siamini kwamba eti Afrika hii kuna timu zinatoka Europe zinakuja Afrika zinaondoka na wachezaji hapa hapa Afrika tena wazuri.
Sana tena. Sana.
Wakina Lamine Camara si ndio walichukuliwa hapa hapa kwenye michuano ya CHAN ile 2021. Sasa hivi wako wapi? Ufaransa, si ndio? Sasa kwa nini wewe mchezaji akiachwa una complain? Sasa wanataka wabaki wafanye nini na wakati malengo yameshindikana? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo. Alafu kuna wale ambao wanabaki timu ichukue ubingwa isichukue ubingwa lazima waondoke. Yaani mfano kuna wachezaji ambao hata kama Simba ingechukua ubingwa lazima wangeondoka. Wapo wa design hiyo. Ndio unakuta kina sijui unakuta ndo kina sijui David Kameta sijui yao kina Dickson nani yule anaitwa Hussein Kazi, umeelewa, sijui wakina huyu nani sijui Omari Omari, umeelewa, Mashaka labda anaweza akatolewa kwa mkopo, kina Omari Omari sijui kina, yani hao kwamba hiyo ni compulsory kwamba wawe timu ichukue ubingwa ifike finali sijui ifanye, au lazima wangeachwa either kwa kutolewa kwa mkopo au kwa thank you.
Ilikuwa haina kuuliza malengo. Thank you.
Na hata Ali Salim ikibidi wamtoe aondoke kama unampata Yakub Muhammad. Sasa Ali Salim anafanya nini hapo Simba? Wamtoe tu, walete goalkeeper kama huyo kutoka JKT ambaye anaitwa mpaka national team, unakuwa na pin pin pia Kamara. Sasa hapo Ali Salim anafanya nini? Naye.
Heavyweight_Dula, mfuate hivyo kwenye mitandao ya kijamii, anapatikana kwa jina hilo. Assalamu alaikum.